Eti mbona dunia haitaki watu mashuhuri na wanaochipuka? Mitaa na dunia haiwezi kukusahau Kevin Kiptum. Kila nafsi itaonja mauti. Hakuna teknolojia yoyote inayojua kuhusu kifo. Hakuna hata tarakilishi inayoweza kudadavua kesho yetu. Ni Mungu tu. Hata wanasayansi waliojaa mikeke za kufanya chunguzi na uchunguzi hawajaweza kuipa dunia suluhu kuhusu kifo. Ulitufunza na kutuonyesha uriadha na ukafanya hata nasi kujiamini kwamba twaweza kukesha uwanjani. Siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu wa 2024 ulikuwa simanzi kubwa uliogubikwa na simanzi nzito kwa ulimwengu mzima, kwani ilikuwa siku ya mwisho na hitimisho lako duniani. Wachache wanaofahamu kuwa ulizaliwa Bonde la Ufa uko Chepsamo, Chepkoria ndani ya kaunti ya Elgeyo Marakwet. Nasikitika sana kwani sasa sitakuwa na nafasi ya kukuona tena duniani na uwanjani. Sina uwezo wa kuelezea ubora wako nikamaliza. Sina kalamu ya kuandika na kuelezea vyote kukuhusu. Nakumbuka wakati ulimwengu ulikuwa unaimba sifa za Kipchoge kule Ineos na kwingineko, ulichipuka na hata mwenzako Kipchoge alikumbwa na giza la unyamavu. Hadi leo hajajua mbinu uliotumia kuvunja rekodi yake. Mwenzangu, sina hata nguvu ya kustahimili habari hizi za tanzia kwamba haupo tena duniani. Mbona mwanga wa kipaji chako ulipokuwa unaanza kushamiri ukaabiri gari la kifo? Sasa nitakapokuwa sebuleni nikiwaadhia watoto wangu au hata wageni kukuhusu, nitalazimika eti kutanguliza jina marehemu. Wewe ni baadhi ya watu ambao huchukua muda sana kabla ya kuzaliwa. Kifo kimetupokonya na zaidi ya yote mkufunzi wako Gavis Hazikimana ambaye angemsaidia ndugu yangu na dadangu waliotamani kuwa kama wewe. Kila napoingia mitandaoni risala za rambirambi zimejaa. Kwa mara ya kwanza najua sasa nitakaponunua bundles, najua nitakacho kipata, ishara ya kwamba wengi walikuwa wanakufuatilia kwa karibu. Hashtagi za pumzika pema na nenda salama, bila kusahau RIP ama RIP legend zimejaa kote. Magazetini na jaridani umewekwa kwenye kurasa za kwanza. Kwenye runinga na redioni sifa zako zinasemwa. Nawaza sana kisa ushupavu wako umepotelea kaburini. Sijui ni mlaumu au ni mhukumu nani. Kisunzi kimenipata. Udadisi na maswali yenye utata zimenitawala. Kama baraste hazingekuwepo basi hatungekuwa tunazungumza haya. Nashindwa mbona umeondoka wakati ulikuwa na ruwaza na ukaahidi kukimbia chini ya masaa 2 kwenye mbio za Rotterdam mwaka huu.
My focus now is Rotterdam. If I'll prepare well, if the weather is okay, the body, it's very hard, but I'll try to beat my time. Yeah. I'm still young.
Mapafu yako yalikuwa na hewa ya kutosha, ukawa na kasi iliyotikisa Kipchoge. Udadisi na maswali yenye utata zimenitawala. Ni kwa nini baada tu ya kuvunja rekodi nzito unaaga dunia? Walokujua wanasema ulikuwa mchangamfu na mwenye tabasamu lisilopatikana hapa duniani. Dunia haiwezi kusahau shujaa na fundi wa mbio. Kazi yako ilikuwa ngumu, ila ulifanya kwa urahisi na wepesi. Nimebaki na naahidi kuhadithia ubora wako kwa wajukuu na vitukuu. Eti tutakariri kwamba tuliwahi kuwa na Kevin Kiptum mmoja tu. Nani ataliziba pengo lako Kevin? Mashabiki wako kote ulimwenguni wamesakamwa na majonzi, wamekuwa kama mayatima, wamesalia solemba, hawajui wamgeukie nani. Kwa heri mwanariadha shupavu Kevin Kiptum.
One day, one time, I'll be a world record holder.
Msimulizi ni Matthew Perez Adungo. Hii ni runinga ya News World.